Well, kama utakuwa umefuatilia pia kwenye page tofauti tofauti za michezo, utakuwa unagundua kwamba kinacho trend sasa hivi ni uzi wa timu ya Simba Sport Club ambao pia umeweza kutambulishwa ama umeweza kuwekwa wazi sasa hivi baada ya ule wa Yanga kuweza kuwekwa wazi. Sasa baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiviponda kupitia hii jezi ya Simba ni vitu tofauti tofauti, lakini leo nitakuja na hii fact ya Idris Sultan, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu, waigizaji pia comedians kutokea nchini Tanzania. Idris Sultan yeye amekuja na fact yake kuhusiana na huu uzi wa Simba na kudai kwamba sawa ni mkali, unaweza ukawa ni mkali, lakini kuna vitu ambavyo yeye anaona kama vile havipo sawa kwa wale watu ambao wanatakiwa kuifahamu zaidi nchi ya Tanzania, kwa sababu kwenye jezi ya Simba hapa kwenye sponsors wameweka ile Visit Tanzania. Sasa Idris ameweza kuposti kupitia Twitter yake na kuandika, niliposema graphics ndio inamaanisha hivyo, itakuwa elimu yangu mbovu, Watanzania tu ndo tunaelewa hii na sisi sio walengwa wa tangazo hapo. Akiwa na maana kwamba hiyo Visit Tanzania ilivyodesigniwa ama graphic designers walivyoidesign ama kuiandika, imekaa kama vile Watanzania tunaweza tukaelewa sawa imeandikwa Visit Tanzania kwa sababu tunaijua hiyo kauli mbiu, lakini kumbuka kwamba kauli mbiu hii hapa ama tangazo hili hapa limelenga zaidi masoko ya nje. Yani Simba wanapokuwa wanacheza, baadhi ya nchi wanakuwa wanaona ile kauli mbiu ya Visit Tanzania, yani tembelea Tanzania. Na kwa the way imedesigniwa hapa sio rahisi kusomeka kwa mtu ambaye afahamu kabisa, afahamu kabisa kuhusiana na Visit Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ni kama imekaa misalaba fulani hivi. Watu ukiangalia kwenye comments wamekuwa wakijaji hivyo kwamba walikuwa na idea nzuri ya kutangaza nchi ya Tanzania, lakini kama wameweka zile font ambazo hazisomeki vizuri kwa mtu ambaye haijui kabisa Tanzania ama hajui hilo neno, kwa sababu imekaa kama misalaba fulani hivi. Visit Tanzania tunaisoma sisi ambao tunajua nini kimeandikwa pale ama kinamaanishwa pale, kwa sababu neno hili tumeshalisikia sana, lakini kwa watu wa nje itakuwa ni ngumu. Sasa niambie wewe, hiyo hapo ingekuwa for the first time unaiona, ungeisoma kama Visit Tanzania ama ungeisoma kama vipi? Niambie, wengine wangesoma kama Stevie Tanzania. Niambie hapo ungeisoma vipi? Watu wengi wamekubaliana na Idris Sultani kwamba hili neno halisomeki vizuri kwa watu ambao hawaijui Tanzania ama hawajui hii kauli mbiu ya Visit Tanzania. Kwa nini wasingeiandika tu kwa font ambazo zinaeleweka ama zinasomeka vizuri kama ile iliyoandikwa Visit Rwanda? Kama ushaibahatika kuona jezi imeandikwa Visit Rwanda, inasomeka vizuri sana. Vipi kwa Visit Tanzania kwa msimu huu kwenye jezi ya Simba Sports Club? Na kuachia wewe pia comment hapo chini. Mimi naitwa Lisike. Thank you for your time.